Michezo Live. Cheki sasa.
Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Tukirudi nyuma kidogo kwenye msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kuna jina moja ambalo haliwezi kupuuzwa kirahisi: Clement Francis Mzize, mshambuliaji ambaye hakuwa top scorer wa ligi, lakini alikuwa nyuma kwa hatua moja tu, akimaliza msimu akiwa na mabao 14 na assists 5. Hizi si namba za kubeza hata kidogo. Cha kufurahisha zaidi kwa mashabiki wa Young Africans ni kwamba Mzize ndiye aliyekuwa mfungaji bora wa Yanga msimu uliopita. Na hapa ndipo ukweli mzito unapojitokeza. Hakuna mchezaji mzawa aliyefikia namba hizi msimu mzima isipokuwa Clement Mzize. Hilo linamweka kwenye orodha ya wachezaji wachache sana waliokuwa na takwimu kubwa zaidi katika ligi mzima. Sasa turudi kwenye hali ya sasa ya kikosi cha Young Africans. Safu ya ushambuliaji imejaa ushindani mkubwa. Kwanza kabisa yupo Prince Dube, mshambuliaji aliyekuwa na uwiano mzuri sana wa kufunga na kutengeneza mabao, akihitimisha msimu uliopita na mabao 13 pamoja na assists 8. Huyu si mchezaji wa kubeza, ni mshambuliaji anayejua lini afunge na lini atengeneze. Lakini hilo halitoshi. Yanga wameongeza nguvu nyingine mpya, Laurindo Aurelio Depu, mshambuliaji aliyeingia kikosini kama pendekezo la moja kwa moja la kocha mkuu. Huyu bado ni jina jipya kwa wengi, bado hatujamuona vya kutosha, lakini uwepo wake unaongeza presha na ushindani mkubwa kwenye safu ya ushambuliaji. Hapo ndipo swali kubwa linapoibuka. Nani ataanza? Nani atapata dakika nyingi? Na nani atalazimika kusubiri? No doubt, kupona kwa Clement Mzize ni habari njema sana mitaa ya Twiga na Jangwani. Ni kurejea kwa silaha iliyothibitisha uwezo wake kwa vitendo, si kwa maneno. Lakini kwa upande mwingine, kurejea kwake ni mtihani mkubwa kwa Prince Dube na Depu. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja wao sasa analazimika kuthibitisha thamani yake kila dakika atakayokanyaga uwanjani. Hakuna nafasi ya kubweteka, hakuna nafasi ya makosa ya kizembe. Ushindani ni mkali, uwezo wa kufunga ni mkubwa, na kocha anahitaji matokeo, si majina. Je, Mzize atarudi na kuendelea pale alipoishia? Je, Dube ataendeleza uimara wake? Au Depu atakuja kushtua wengi? Safu ya ushambuliaji ya Young Africans imewaka moto. Sasa ni zamu yako. Weka maoni yako. Nani anastahili kuanza? Nani akae benchi?
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.